Viongozi na wakazi wa magharibi mwa Kenya sasa wanadai huenda hali hiyo ni njama ya walaghai. Wakizungumza kuhusu hatma ya mafuta yenye thamani ya shilingi bilioni 17 yaliyopotea miaka 3 iliyopita, wameitaka serikali kuweka wazi ukweli kuhusu sakata hiyo. Susan Locho ana uketo wa taarifa hiyo.
Ni sakata inayoendelea kuchochea hisia kali miongoni mwa Wakenya, uhaba wa mafuta ukizidi kutikisa uchumi na maisha ya kila siku.
The issue of fuel in this country, and given what is happening in the Middle East, is of national importance. In fact, is a matter of national security.
Katika eneo la magharibi, baadhi ya viongozi sasa wanapaza sauti wakidai kuwa hali hiyo si ya bahati mbaya, bali ni mpango wa kunufaisha wachache wenye ushawishi mkubwa serikalini.
Kama tunaona ni kama ni mchezo ambao unachezwa na serikali. Kwa hivyo tunaona hapa pengine ni mambo tu ya kulumbana ya kibiashara na mambo ya corruption ambayo iko hapa.
Wakiibua maswali mazito, viongozi hao sasa wanataka ufafanuzi kuhusu hatima ya shehena ya mafuta yenye thamani ya shilingi bilioni 17 iliyoripotiwa kutoweka miaka 3 iliyopita, suala ambalo hadi sasa halijapatiwa majibu ya kuridhisha.
Kulikuwa na shehena moja ya 17 billion ambayo hawajatuelezea almost around 3 years ago. Haya mafuta yalienda wapi? Nani alioda haya mafuta? Hii ni sarakasi ambayo mimi naona kwamba serikali inatuchezea.
Wakati huo huo, wakosoaji hao sasa wameshutumu viongozi kwa kile wanachodai ni kuitelekeza jamii ya magharibi, huku wakitoa wito kwa wakazi kuungana na viongozi wanaodai wanatetea maslahi yao.
Watu wa Western tusimame, tuwe na msimamo. Mtu kama Natembeya na Sifuna wanaposimama, lazima nasi pia nyuma tuwe na nguvu.
Yes.
Tunawaacha wanaenda mbele peke yao.
Na katika wito wa kisiasa, wananchi hasa vijana na kina mama wanahimizwa kujitokeza kwa wingi kujiandikisha kuwa wapiga kura, wakisisitiza kuwa sauti ya mwananchi ndiyo chombo cha mabadiliko. Susan Locho, TV47.